Taarifa. Hebu kwanza nirudishe kule umenitoa bwana.
Ni nini?
Kijana mgani? Hapana, mimi sijamtuma.
Ni bora nikaiache hiyo kazi.
Bieni story. Siku moja nikiwa mdogo.
Nimekutoa wapi?
Ni mjanja.
Ni kweli ya maisha Nairobi yamenishinda. Afadhali nikarudi bara nikalime. Tatizo nilisepa kule kama nimebaka mtoto wa shule. Nikirudi kule naweza tiwa ndani. Vipi basi niwe mwizi? Naweza pigwa risasi na mapolisi nife mapema. Alafu hii dunia ilivyojaa na watoto pisi kali. Hapana.
Maisha ni kujipanga nakwambia. Siku hizi ni wababa ama?
Niambie.
Hata unakuwa ongeza ukwe wanne. Umechelewa, umechelewa. Ehe. Ah, wewe ndio sasa unajua, wewe unasema nini? Ah, vijana wadogo hawa. Ni stress.
Hao maneno tupu tupu, hakuna hela.
Stress, promises na wewe.
Hizi ni mifuko.
Ehe, kabisa. Ni nini?
Ah, hivyo
Wa baba.
Hakuna kuteseka huku.
hivyo.
Mbona kuteseka?
Hakuna. Na mimi nashangaa wasichana wanasema mapenzi. Mapenzi Ulaya. Hapa.
Ala, siku hizi hakuna mapenzi.
Hii Nairobi ni ujanja.
Siku hizi ni pesa.
Nairobi ni ujanja.
Si ni hivyo?
Eh.
Nakuona tu.
Kama vijana shape wenyewe unayo.
Basi hivyo. Kazi ya wababa hao.
Hii kazi ya wababa eh? Yote.
Nakwambia yani ni wa baba.
Wababa. Kabisa.
Hey.
Eh.
Karaoke.
Inatesa kutesa.
Oya. Oya.
Daru. Nini Daru?
Kumbe naona unanishtua hivi.
Ah, Daru.
Alafu mbona unakuja bila taarifa? Hebu kwanza nirudishe kule umenitoa bwana.
Kwa wapi wewe?
Nimekutoa wapi?
Nimekutoa wapi?
Hebu sikia. Nimekutoa wapi? Si nimekupata hapa.
Si nimekuwa starehe zangu na wale mabinti vipi?
Re.
Wadada gani?
Kule kule hivi swimming pool wewe.
Kama kwani inakuaje? Kwani umeanza kupagawa? Kupagawa kweli.
Oya Daru. Hali vipi? Hali vipi?
Hali ya jamvi ndio hali ya mkeka.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Akisema mimi toka jana sijala. Yaani tumbo langu linanikereketa kana kwamba minyo zangu zimetambua kwamba sina kitu kwa tumbo. Yaani sina hela kwa mfuko ndo kwa maana linasumbua hivi.
Ah, ndugu yangu pia mimi niko hivyo tu. Sijakula kitu, sijui nitakula wapi, saa ngapi.
Ona.
Yaani kwani vipi?
Kweli.
Hata mimi unavyoniona hivi kweli sijala. Yaani maisha
Ah.
Oya vipi mabraza meni? Zenu vipi?
hali sio shwari kaka.
So jamaa.
Kuna nini tena ndugu zangu?
Mambo ya somo.
Songi bana. Yaani yaendi.
Kwani
Toka asubuhi sijanywa chai.
Tangu unatuona hapa hivi hivyo
tupo tupo.
Bana, hivyo hivyo tu ndugu yangu.
hivyo.
Ndio maana nawaambianga kila wakati, mwache kuwa wazembe kiasi hicho. Nyinyi ni watoto wa kiume. Tafuteni kazi ya kufanya. Wacheni kushinda hapo mkikaa mkilia, oh, njaa inaniuma, njaa sijui nini.
Ah, we bana, kama upo kazi bana usilete dharau hapa na kejeli, sawa? Hizo kazi zenye unasema si wenyewe hatujaziona wala hatujazisikia. Tumezitafuta kwa kila ncha lakini hatujaziona.
Sawa basi, siwe kesi. Kule kwetu kazini wanahitaji wafanyakazi. So kama mko tayari, tuongozane mguu mosi mguu pili, mwende mkaajiriwe kazi na mkaanze kazi mara moja. Mwache kuzembea kila siku mnakuja mnaketi hapa hivi mnasema oh, njaa njaa njaa. Kwani nyinyi watoto wa kiume bwana.
Ah.
Sasa mkianza kulialia na watoto wa kike watafanya nini?
Ah, sasa ndio umeanza kubonga bro. Eh? Hapo sasa ndio umeanza kubonga. Wana si twendeni.
Ah, kazi gani hiyo?
Eh? Si twendeni wana, twendeni, twendeni wana.
Hiyo kazi ya kulinda ama? Hiyo kazi ya kulinda au nyingine?
Unamuona huyu? Kwani na maana hujui kazi ninayofanya mimi? Ndio kuja hapo kunishinda kuniuliza ati unafanya kazi gani?
Ah. Kama ni hiyo mimi sitaki.
Oya.
Hebu niwaambieni story.
Eh?
Siku moja nikiwa mdogo, nilipelekwa kazi kule Kampuni. Siku moja nikiwa kwa harakati zangu kama ilivyo ada, kukaja wezi wawili walikuwa wanataka kuiba. Na si unajua babu yangu na babu ya Jet Li walikuwa mandugu, kwa hiyo tumerithi zile staili za Jet Li katika kwetu.
Jet Li, Jet Li.
Zile zile.
Zile za hapa.
Eh? Chu.
Nikapambana nao. Yeah? Nikapambana nao ndugu, nikawatandika, wakahepa.
Aha. Aha. Halo.
Guess what?
Zile za Donian.
What?
Guess what?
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 Waumbe hawakuwa peke yao. Walienda wakaitana, wakaja wakati ambao nilikuwa nasinzia. Wakanifunga kamba mwili mzima. Guess what?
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 Wakanitandika. Wakanitandika ndugu yangu, wakanitandika.
Hey.
Mwishowe.
Umbwa kichapo cha mbwa msikitini yani.
Mwishowe ndugu.
Ama nguruwe msikitini.
Nguruwe msikitini Kumbe unajua. Misemo ya wahenga bana sio yetu.
Mwishowe. Mwishowe wakanibaka. Mwacheka nini sasa?
Eti mwamba alibakwa.
Ukabakwa?
Ndio.
Wapi sasa?
Ah, sikule Sodoma na Gomora. Mwacheka tena.
Ah, sawa unataka unafikiriaje tusicheke?
Ah.
Kwa unafikiria mwanaume kubakwa ni vizuri?
Kwani hicho ni kitu cha kulia?
Eh bwana.
Alafu ulikuwaje sasa?
Afu nikisema ndugu wewe.
Ulisikia vizuri ama?
Nikisema kazi zingine sizitaki muonekane mzaa.
Wewe.
Ah.
Oya mwamba, sikiliza. Sikiliza wewe mwamba eh. Hiyo kazi yako sihitaji wala sihitaki. Sawa?
Kabisa, kabisa.
Hebu ondoka hapa wewe. Eti tuandamane gumosi gupili.
Eh.
Uende na nani sasa?
Wapi?
Hebu ondoka hapa wewe na kazi yako hiyo ya usoja.
Wapi? Kazi zingine.
Ama kweli.
Unatafakari nini wewe?
Ama kweli kama huyo mwamba alibakwa, je, siku yangu ikifika sinaweza uliwa?
Wewe maiti.
Yako itakuwa mbaya.
Ndio maana nasema hiyo kazi sitaki.
Hata itapita ile kuuliwa, sijui tutaiweka wapi.
Eh.
Tachinjwa shingo.
Ndio maana nasema hiyo kazi sitaki.
Utakatwa vipande. Yaani tutakuwa sikiza, tutakuwa tunakuja tu kuokota kamoja
Kama huyo alibakwa, wewe je?
Yote.
kamoja tunaunganisha ndio tujue hii sura yako ngumu wetu tujue huyu tiger.
Alafu sikia mwamba alibakwa.
Wewe
Huyu yake kwa balaa kweli.
waona sisi tumekaa tu tutaki hizo kazi, waona sisi ni wajinga. Ah.
Ni bora nikaiache hiyo kazi.
Ni kweli.
Ukatafuta kazi nyingine ufanye.
Tafuta hata kazi ya kuuza maharagwe kwa hoteli wewe.
Sasa umeanza kuongea, umeanza kuongea.
Tafuta.
Maharagwe kwa hoteli sio?
Tafuta kazi ya kuuza maharagwe hotelini wewe.
Kama mhudumu au?
Ni kweli. Ni kweli, wacha nikawarudishie hizi magwanda zao, nikatafute kazi nyingine.
Rudisha.
Hii sio kazi ya kufanya bwana.
Rudisha.
Ah.
Ah.
Rudisha sare zao bana,
Wacha mimi nikawarudishie bwana.
Sawa soja.
Ah,
utauliwa huko
Sawa.
mbaki salama bwana.
Fresh
utauliwa huko
Ah.
soja bwana.
ukichunga watu wakiwa kwa manyumba.
Kaka.
Madoya.
Wewe soja.
Rudisha bana sare.
Soja.
Moja.
Rudisha bana.
Soja pamoja.
Kwa heri kaka.
Sawa bwana.
Hey, huyu ndugu yangu.
Ah, jamaa la kubaka kule kabondi vipi?
Bwana.
Hey, ndugu yangu.
Yaani ulibakwa?
Mimi hata kambondi yenyewe sijui.
Eti?
Ah, eti hujui?
Nimemdanganya huyo mwewe kwa sababu alikuja hapa kati ya kejeli eti sisi ni wazembe. Sisi ni wazembe.
Hapana.
Ah.
Ah.
Mimi kwanza mimi sio mzembe. Ni kazi ndio hakuna, sio?
Hey, nimemdanganya siku ya uongo.
Yaani umedanganya yule mwamba?
Wacha aende, acha ajijeshe. Eh? Utakosaje kazi? Akose na mimi nikose, alafu yako kazi. Eh? Na sisi na anajiita ndugu yetu.
Ah, haiwezi.
Acha arudishe hizo sare. Ah.
Atamwacha arudishe hizo.
Acha arudishe.
Tabasamu nini kaka? Kwani una mchoro?
Eh.
Yeah. No.
Mchoro upi huo?
Kuna binti mmoja anaitwa Brandi. Muda mwingine huwa anatuma kwa duka moja kule kitaa. Niende nikamchukulie vitu na hela si zingine. Na njaa inavyonikereketa hivi, sina budi kwenda kumdanganya yule binti wa duka anaitwa Quincy. Nimwambie kwamba Brandi amenituma na nikaitishe vitu ambavyo nataka mimi. Sio mchoro?
Huo ni mchoro kaka, huo
Mchoro.
Eti.
mchoro, sio?
Mchoro huo.
Huo ni mchoro.
Hey.
Wacha niondoke.
Ah, ondoka.
Huo ni mchoro.
Huo ni mchoro.
Alafu njaa ina
Ile
huo ni mchoro kaka, sio?
bandu.
Si fanya hivi.
Eh.
Narudi twende kwa nyumba. Niwakuta mningoje kwangu.
Kwako.
Eh. Mimi najua atanipa huyu, hawezi kosa, au sio?
Ah, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Ah, huo ni mchoro huo, lazima uingiane.
Huo ni mchoro kaka.
Ah.
Lazima uingiane. Wewe kaka.
Fresh.
Eh.
Nakuaminia.
Fanya hivi. Ningoje kwa nyumba.
Sawa sawa.
Nakuaminia.
Naja sasa hivi.
Haya.
Wazi.
Haya.
Wewe mchoro bwana.
Ah.
Ah, sasa Ndaru.
Poa sana Quincy, mambo.
Ni aje?
Poa, uko sawa?
Niko poa kabisa.
Kama Wasafi eh?
Ah, kabisa ni hali ya usafi.
Aha.
Ni kreti mbili.
Eh.
Ah, basi mpelekee kama amekuja, mimi amekuja kama yuko tayari.
Eh.
Eh. Sasa acha nikupatie hizi 2,000.
Sawa. Eh, 2,000.
Ngoja nikupatie.
Eh. Alafu soda umesahau?
Ukimwambia acha nakupea, nataka nifungue eh.
Oh, crate moja. Oh.
Umwambia akiasipitishe hiyo.
Hello darling.
Sasa mama,
Niko poa.
ni aje leo umenichelewesha?
Ah, nilikwambia saa ngapi?
Si ulituma yule kijana unatumanga hapa Ndaru akakujia vitu?
Hapana, amekudanganya. Mimi sijamtuma hata.
Eti hapana, hujamtuma nini na amekujia vitu hapa?
Hapana, nakudanganya. Sini ungepiga basi ukaconfirm.
Ninge confirm aje na unamtumanga?
Hapana, amekudanganya. At least ungepiga ukaconfirm kwanza.
Tena nilimwamini mimi.
Kwanza amechukua nini na nini?
Amechukua mkate hapa, mkate mbili, keki mbili na soda kreti moja na pesa 2,000 na sitaka saizi ni wewe unajuanga. Unamtumanga sasa itakuwa aje?
Sawa, wacha nikujapo.
Hebu harakisha sasa, unajua hata hiyo pesa ni ya bwanangu nimekupatia, haya asiniue. Ai angai wangu.
Mimi ndio wewe nimefika sasa.
Ah, umefika?
Eh, kuja twende, kuja twende.
Acha nifunge.
Kuja twende.
Mimi sijui kama nitauawa leo.
Funga mlango, funga mlango twende.
Nataka pesa zangu saa hii. Ngoja nifunge hapo niende.
Harakisha, harakisha.
Leo huyo kijana atanitambua.
Kuja twende. Kuja twende.
Lazima nifanye kazi ya kampuni leo ndio nilipwe. Hao watu wangenilipa tu leo tumalizane. Sio kwamba tusumbuane sumbuane kila siku. Kazi nishaacha.
Kazi yenyewe inachosha. Wacha wakule. Uone kama itawashibisha hiyo kazi.
Teja, teja.
Wewe wacha
Na ile ambayo umeona kama umekasirika wapi sasa?
Sasa watu wa kampuni wamekataa kunilipa pesa yangu ati nimeacha kazi kabla mwezi kuisha.
Kwani nini? Umefanya nini?
Si hadi si mwezi ijaisha na nimeacha kazi, sasa wamekataa kunilipa.
Na huyo ndaru umemuona wapi?
Kwani amefanya nini?
Huyo mtoto ni mwizi. Leo hii atajua. Yeye amekuja kwa duka yangu. Mimi hapa ananidanganya eti mradi amemtuma. Ninachukua soda crate yote. Nilikuwa nimechukua hiyo stock ilikuwa ndeni. Isitoshe, ameniambia pesa. Nimeingia kwa mfuko nikatoa pesa ya bwanangu. Leo sijui kama nanyongwa ama nafanywa nini.
Wanadanganyisha.
Na isitoshe, mahali nakufa.
Wako wapi kwanza? Ngoja hata isiishie hapo.
Hiyo mikate nilikuwa nimechukua jana. Mwenyewe anachukua pesa saa hii na keki pia paketi mbili anaweka.
Kweli.
Leo hii nataka nimtambue. Tena muonyeshe yeye. Sio fanya haraka wewe, sitaki kukufa saa hii.
Mimi niliwawacha hapa.
Alikuwa hapo.
Hapa.
Sawa, kwa wapi ukifikiria saa hii?
Sasa mahali wanaweza kuwa saa hii.
Anaweza kuwa wapi sasa?
Juu sijui kama ananyongwa, sijui kama nini.
Wanaweza
Alikuwa sasa
saa
Ako wapi?
unafikiria?
hii na nikifikiriwa kwa nyumba saa hii.
Na si tuende, si uharakishe
Twende.
Twende saa hii.
tuende. Tuende, saa hii nataka lazima tuende. Nitakapita. Saa hii.
Yangoche on the beat. Yangoche on the beat.
Uko sure tutamkuta kweli?
Ako.
Hapo huku ndiko kwa nakuuliza, ulituma na brandi?
Kwani kunaenda aje huku wewe? Kwani vipi?
Ati vipi?
Hebu sikiliza.
Wewe unaongea aje mbele ya wanaume wewe?
Ati
Wewe.
Wewe.